Karibu kwenye Kanyaga Twende Mindset Academy, na mimi ni mwalimu wako Elibariki Mkumbo. Na tumekuwa na hii seminar, ni workshop ya siku ya 4 leo. Kama hujasikiliza lectures zilizopita, nenda kwenye akaunti hii hapo, angalia lecture number 1, 2 mpaka 3. Na tunaongelea jambo moja tu ambalo ni muhimu kabisa katika vitu muhimu kuliko vyote naweza kusema katika maisha, kwamba sisi tulizaliwa duniani, tulizaliwa kwa sababu gani? Na Mungu amedesign maisha yetu tuweze kufanya vile vitu ambavyo tunavipenda, vitu vyenye impact duniani, vitu ambavyo vinatulipa na vitu ambavyo tuna ujuzi wao. Lakini haijawahi kuwa kazi rahisi. Na ndio maana leo tunaendelea katika siku ya 4 ya semina yetu, na nimeona leo badala ya sauti ni kuonyeshe kwa vitendo, tushirikiane kwa vitendo tuweze kujifunza namna gani tunaweza kung'amua. Najua video hii itakaa hapa kwa miaka mingi iliyobaki ya maisha yaliyopo, na wengi watakuja kujifunza na wewe utaitumia kujifunza vitu vingi sana. Na tunachokitafuta ni nini? Tunatafuta talent, passion na purpose. Na ni namna ya kutafuta kile unachokipenda na kufanya kile unachokipenda. Unaweza ukaona kama ni kitu rahisi, lakini haijawahi kuwa kitu rahisi. Na ndio maana maamuzi huwa sio mepesi sana. Ni lazima tuwe na maamuzi magumu. Katika hii stage ni ngumu sana kufanya maamuzi. Kwa nini? Kuna kitu unachokipenda, kuna kile kitu unachokiweza, una skill nacho, pengine ni talent yako, lakini kuna vile vitu ambavyo vinalipa. Inawezekana ukipendi, lakini kinalipa. Lakini kuna kitu ambacho dunia inakihitaji au una mchango mkubwa. Sasa wengi wetu tulipoanza kukua, tukaanza kusoma, wazazi wetu wakawa wanatuelekeza, bwana, unatakiwa katika maisha yako ufanye jambo fulani, jambo fulani. Na mara nyingi wazazi wetu, na hatuwalaumu, walikuwa wanatuelekeza kwenye vitu vinavyolipa. Kwamba mwanangu, hali ilivyo, ukitaka upate ajira, somea hiki, somea hiki, somea hiki. Mara chache sana kwa malezi yetu kukuta unaambiwa ufanye kile kitu unachokipenda hata siku moja. Mara nyingi sana utashauriwa na kuelekezwa kufanya kile kitu kinacholipa. Lakini sio mara nyingi pia utaambiwa ufanye kitu ambacho kile unakiweza zaidi, hata kama hakilipi sana au hakina ajira ya haraka haraka. Na pengine ni mara chache sana wazazi wakakuchagulia, bwana, hiki kitu tunajua unakipenda, hakilipi sana, lakini kina mchango mkubwa duniani. Mara chache sana. Kwa hiyo tunaamuaje sasa kwenye hii njia? Unaamua vipi ufanye kile kitu unachokipenda au kile unachokiweza au kinacholipa au kile ambacho dunia inakihitaji? Sio process rahisi sana kuamua, na mara nyingi tunajikuta tunaangukia mahali ambako pengine hatukupendi au tunakupenda hapalipi ama panalipa, lakini haujulikani tu hata unachokifanya duniani. Na Mungu hakutudesign katika mfumo huo hapo. Na kwa hiyo hii sio process rahisi sana, na kwa sababu chimbuko lake sio sisi, ni mazingira na maisha yale tunayoambiwa. Na inawezekana unanisikiliza sasa hivi kwenye hii video pamoja na mfululizo wa video zilizopita, upo kwenye wakati ambao unaenda kazini lakini moyo wako umejikunja. Ndiyo panakulipa, lakini moyo wako upo kwenye kitu kingine kabisa. Au inawezekana sasa hivi unafanya kitu unachokipenda kweli, lakini hakikulipi. Au kama kinakulipa, pengine sio kitu chenye impact yoyote duniani. Na hapa ndipo ilipo changamoto. Na ndipo Warren Buffett, mmoja ya mabilionea wakubwa na entrepreneurs wakubwa duniani, ana msemo ambao unatumika sana kwenye mafunzo kwamba wengi wetu huwa tunakufa tukiwa na miaka 25, lakini huwa tunasubiria kuzikwa tukiwa na miaka 70. Kwa maana gani? Kwa maana tunafanya vitu mpaka ikifika unapozaliwa mdogo unakuwa na passion zako. Utakumbuka wewe pengine ulikuwa unachora sana, ulikuwa unapenda sana pengine kupika pika. Ukiwa mdogo pengine ulikuwa unapenda biashara, lakini kadiri ulivyokuwa unakuwa unaambiwa ndio unakipenda, lakini hapana, unatakiwa ufanye kitu. Kwa hiyo ikifika miaka 25 hapo unakuta almost Sehemu kubwa ya sisi vile vitu tulikuwa tunavipenda tukiwa wadogo vimeshazikwa na tushapewa majukumu mengine ambayo ni kwa lengo la kutafuta pesa. Lakini Mungu ametudesign katika namna ambayo tukifanya vitu tunavyovipenda, hata kama hatuna elimu ya kutosha, tutakuwa na impact. Wewe ni shahidi, kuna watu wanafanya vitu vingi sana. Nikupe mfano mimi mwenyewe. Mimi nimezurura sana. Leo unaniona mimi nafanya training, nina inspire watu, najaribu kufundisha watu na inspiration. Hii ni purpose, hii ni kipawa, ni purpose yangu na ndo kitu nakifanya kwa sehemu kubwa. Lakini haikuwa rahisi. Maisha yalinidirect. Mimi nimeshakuwa mhasibu, nimeshasomea na vyeti vya accounts, lakini pia nina vyeti vya coaching ya football, pia nina vyeti kwa ajili ya stage acting, naandika script wakati fulani. Kwa hiyo nimekuwa na zurura zurura sana. Kwa hiyo siongei kitu cha kufikirika, naongea kitu ambacho ni personal experience. Na kote huko unaweza ukawa unapata pesa, lakini moyo wako kuna kiu ambayo unashindwa kuitimiza. Na hiki ndicho ambacho tumekuwa tukiongea katika siku zote. Sasa kuna namna nyingi sana za kupata purpose yako, makusudi yako, talent yako kuiunganisha na passion yako. Lakini leo nataka tujifunze, na tumekuwa tukitumia hii kanuni, ni falsafa ya Kijapani, ni falsafa yenye umri zaidi ya miaka 100. Ni falsafa ambayo nimekuwa nikiongea wiki nzima. Ni falsafa ya Ikigai. Ikigai ni nini? Hii ni falsafa ya Kijapani ambayo inatusaidia kutafuta the right balance. Naposema the right balance na maana gani? Na maana kuna vile vitu ambavyo unavipenda, sawa, vitu ambavyo una love kwavyo, lakini kuna vitu ambavyo unaviweza, lakini kuna vitu vinavyolipa, Vile vitu vinavyolipa, yani ukisoma tu hicho kitu au ukijifunza tu huo ujuzi unalipa faster. Lakini kuna vile vitu ambavyo vinahitajika duniani. Hii ni yani vinatatua, naposema kuhitajika na maanisha vinatatua changamoto zilizopo duniani, na naposema duniani namaanisha hata katika jamii ambayo uko nayo. Kwa hiyo sasa twende taratibu. Kuna wakati inawezekana sasa hizi unafanya kitu unachokipenda, na inawezekana unafanya kitu unachokiweza. Pengine unafanya video editing, lakini pengine unafanya kitu ambacho unakipenda, lakini ambacho pia una skill nacho. Hii inaitwa passion. Passion ni nini? Passion ni vile vitu ambavyo una ujuzi navyo. Inawezekana unajua sana kucheza mziki na unafanya hiyo kazi ya kucheza mziki. Hiyo ni passion yako na ni kitu ambacho hata kabla hakujakucha unatamani kukucha haraka ukakifanye. Lakini swali, je, kinakulipa? Je, ni kitu ambacho pengine kinaleta mchango au impact kwenye community au jamii yako? Falsafa ya Ikigai ambayo ni falsafa ya Kijapani inatutaka tutafute, na ndio design ya Mungu kwamba tutafute the right balance kati ya vitu tunavyovipenda, lakini kiwe ni kitu kinachotulipa, lakini pia kiwe na impact kwenye dunia. Inawezekana wewe ni video, unafanya video editing, unaonyesha, unachukua picha za watu na matukio, sawa. Kikawa ni kitu ambacho unakiweza vizuri, unazo skills, lakini pia unakipenda, manake hiyo ni passion. Sasa Ikigai, modo hii ya Ikigai inatusaidia kwa sababu kama ulivyoona kuna vitu unavyovipenda, kuna vitu ambavyo unaviweza, kuna vitu vyenye mchango mkubwa duniani na kuna vitu vinavyoweza kukuletea pesa. Modo hii ya Ikigai inatusaidia Kupata kitu kimoja au viwili au vitatu ambavyo vinakupa vitu vyote. Yaani unafanya kitu unachokipenda, unafanya kitu unachokipenda, unafanya kitu unachokijua, passion yako, lakini unafanya kitu ambacho dunia inakihitaji na kinaleta mabadiliko kwenye dunia, lakini pia unafanya kitu ambacho kinakulipa. Sasa twende pamoja. Kwa hiyo kama ninafanya kitu ninachokiweza na ninachokipenda, hii ni passion. Lakini mara ngapi tunakuwa na passion na vitu ambavyo haviwezi kutulipa? Hautadumu kwa muda mrefu kwenye passion ambayo haikulipi. Kwa hiyo, na kama unafanya kitu unachokipenda na kinaleta mabadiliko kwenye dunia, unakipenda lakini kinaleta mabadiliko kwenye dunia, hii tunaiita mission au purpose. Mission au purpose, kusudi. Kuna vitu ambavyo wewe unaviweza na kuna vitu ambavyo unavipenda. Sasa kile kitu unachokiweza na unachokifanya ambacho unakipenda, kitu ambacho unakiweza na unakipenda, hiyo ni passion. Na vitu hivi ndio kimsingi petroli yako iko hapa. Ukifanya kitu ambacho huna passion nacho, utakuwa unajisukuma tu. Kwa hiyo petroli yetu ipo kwenye passion. Sawa. Lakini ikiwa unafanya kitu, kuna kitu unakipenda kukifanya, lakini na dunia pia inakihitaji, yani kina mchango kwenye dunia, hiki kitu tunakiita mission au purpose ama kusudi. Na tunafahamu kwa mfano kuna watu ambao wana mission ya kugawa nguo kwa watu, kusaidia watu wasio na chakula. Sawa, wana hiyo mission. Hiyo ni mission, ni kwamba ni kitu dunia inakihitaji na yeye anapenda kufanya vile. Modo ya Ikigai inatuambia ili huyu mtu aendelee kufanya hiki kitu bila kuchoka, lazima atafute namna ya kufanya kitu hicho kiweze kumlipa. Kwa maana ya kwamba hela katika mambo ya motivation, especially kwenye modo ya Ikigai, hela haiwakilishi kwamba utajiri, inawakilisha kwamba ndio fuel. Pamoja na kwamba ni kitu, ni purpose yako, lakini lazima kutafuta namna ambavyo itakulipa na namna ambavyo utafanya kitu ambacho unakiweza. Kwa hiyo modo hii inatuongoza kutafuta ile spot, ile balance sahihi. Kwa hiyo sasa, kama kuna kitu unakifanya wewe, dunia inakihitaji, kina mchango kwenye jamii yako na kinakulipa, yaani wewe unakifanya kwa sababu dunia inakihitaji na kinakulipa, hii inaitwa vocation. Nitakuja kuifafanua vizuri. Lakini wengi wetu sisi tuna vitu tunavyoviweza. Inawezekana una kipaji fulani, umesomea kitu fulani na kinakulipa. Hii ni profession. Profession. Na hapa wengi tuko hapa. Yaani pengine ni mwalimu, umesomea ualimu na unakulipa. Ni profession yako hiyo. Lakini inawezekana unafanya profession sio passion yako, sio kitu unachokipenda. Kwa hiyo unafanya profession ambayo hauna passion, au unafanya profession ambayo haina mission, haina purpose, au unafanya profession ambayo pengine hakuna kitu kinachokusukuma zaidi kukifanya. Kwa hiyo hapa naomba nielewe sasa. Tumedefine passion. Passion ni nini? Ni vile vitu unavyovipenda na unavyoviweza. Mission au purpose ni nini? Ni vile vitu ambavyo unavipenda na vina impact kwenye dunia. Vocation sasa ni kile kitu ambacho kina impact kwenye dunia na kinakulipa. Kwa hiyo ni vile vitu ambavyo wala havihitaji elimu kubwa sana, ni training tu ya kawaida au skill tu za kawaida. Kwa mfano Unaweza kuwa unalipwa kwa kwenda kuhudumia wazee. Ile ni vocation, ni training ya kawaida, sio profession sana. Profession ni ile skills ambazo unazisomea, unazijua kwa kiwango kikubwa, ambazo pia zinakulipa. Sasa vitu hivi vyote, hizi ni four circles, dimensions nne za modo ya Ikigai, kwamba Mungu ametuumba ili tuje kuleta impact duniani, tuje kufanya kitu chenye impact duniani, lakini tufanye kitu tunachokipenda, lakini tufanye kitu tunachokijua, lakini pia hicho kitu kiweze kutulipa. Ukiweza kutafuta hiyo spot, ukiweza kutafuta the right balance, ufanye kitu unachokipenda, ufanye kitu kinachokulipa, ufanye kitu ambacho kina impact duniani, hutachoka. Yaani kwanza hakutakuwa na neno kuretire. Neno retirement litaondoka kwenye kamusi yako, kwa sababu siku utakapokufa ndipo utakuwa umeretire. Na bahati nzuri sana, ukifanya kitu unachokipenda, kitu unachokijua, kitu ambacho kinakulipa na kina mchango duniani, effort yako uliyoifanya haiishi, watu wataiendeleza kwa sababu ina impact kwenye society. Kwa hiyo sasa kazi ngumu, na hii ni kazi ngumu, na pengine wewe mwingine tayari una miaka 40, 50, mwingine ndio unamaliza chuo sasa hivi, unajiuliza nifanye nini? Pengine ndani mwako kuna kiu, kuna talent fulani, kuna talent, vile vitu unavyoviweza, yani wewe unavijua sana na unapenda, lakini kila ukitaka kuvifanya wazazi wanakuambia hapana, hakiwezi kukulipa. Wana point kwa sababu wao wanataka wewe uwe salama, uweze kukulisha familia yako, uweze kuweza kujiajiri. Sasa the right thing ni kutafuta ikigai. Wewe ikigai yako ni nini? Ikigai ni hapa. Ikigai ni ile spot. Kwa mfano, nikupe tu mfano. Mimi nimekwambia nimezurura sana, lakini sasa hivi hapa tunapoongea mimi na wewe, nafanya kitu ninachokiweza. Mungu amenipa vipawa hivi unavyoviona, umekuwa ukisoma na nimekuwa nikifanya counseling, nimekuwa nikifanya training mbalimbali, na namshukuru Mungu, Mungu amenipa vipawa, talents. Lakini pia natumia nguvu nyingi sana kunoa zile talents. Na unawajua watu wengi sana wenye talent. Lakini ninafanya kitu hiki mimi na my passion kubwa ni kuwasaidia watu kwenye jamii yangu kubadili namna wanavyovitazama vitu, ile vile vitu wanavyovitazama vibadilike. Mindset. Utaniona most of the time nafundisha, naandika story, nafundisha mtu mmoja mmoja, nafanya coaching. Hiyo ni kitu ninachokipenda. That is my passion. Kwa hiyo ninafanya kwa kutumia mbinu hizo, skills nilizo nazo, nafanya kitu ninachokipenda. Lakini je, kitu ninachokifanya kina mission gani? Kina mission ya kubadili dunia. Na dunia inaanza na jamii yangu, marafiki zangu, ndugu zangu. Wewe unanisikiliza, utaona mission yangu ni kubadilisha mtazamo, kwa sababu naamini mtu akibadili mtazamo maisha yake yanabadilika. Na hiyo ndio mission yangu mimi mpaka nitakufa. Hiyo ndio mission yangu. Nakuja hapa, inawezekana sijafika vizuri hapa, nimeanza kuonja kidogo, lakini ninaamini kabisa, na hata wewe unajua kwamba pengine hiki ninachokifanya kwenye passion yangu, kama naandika vitabu, kama natengeneza training, kama nafanya nini, kwa vyovyote vile kitanifanya niweze kuishi. Sasa imagine kama unafanya kitu unachokipenda, skills unazo, na unakifanya kitu ambacho unajua nikiamka asubuhi kuna watu wanasubiri kusoma, kusikiliza ninachokifanya ili waweze kupata nguvu ya kuanza siku. Sawa? Na kitu hicho kikakulipa. Kuna siku utaamka umechoka, yani hujisikii kufanya kazi. It's very rare. Ndio maana kuna watu wananiuliza, mimi pia nafanya kazi kama mwanasayansi kwenye taasisi ya kitafiti, lakini watu wanashangaa napataje huu muda wa kuandika kila siku, kila siku, kila siku. Ni kwa sababu nimeshaweza kuconnect my passion, my purpose, na hii inanifanya niwe na betri isiyochoka. Kwa hiyo taski iliyopo kwangu mimi na wewe ni unatakiwa uanze kufanya hili zoezi la kujipekua. How do you do it?
Unafanyaje sasa? Unachokifanya, kwa hiyo nitakupa task, nakupa task. Chukua piece of paper, karatasi plain, sawa, alafu itengeneze namna hii, sawa. Piece of paper, anza kufanya ile zoezi. Inaweza kuchukua hata mwaka mzima mpaka upate ikigai yako. Tunaitafuta ile ikigai, sawa. Unachotakiwa kufanya, anza kwa kuandika vitu unavyoviweza. Hapa orodhesha vitu vyote, watu, vitu gani wewe una skills zipi? Pengine mimi naweza sana drawing, andika labda naweza drawing, labda naweza ku story, sawa. Mimi bwana labda nina huruma. Zile skills zote ulizonazo, mimi pengine naweza public speaking, kuongea na watu. Pengine mimi naweza counseling, watu wanakuja kwa kunipa counseling. Orodhesha, kumbuka hata vile vitu vya utotoni. Kumbuka wakati ukiwa shule ya msingi, vitu gani ulikuwa unapenda kuvifanya. Inawezekana dunia baadaye imekubadilishia somo kwa sababu umeelekezwa kufanya kile ambacho kinalipa. Pekua vitu vyote ulivyo navyo, talents na zile skills zote ulizo nazo, orodhesha hapa. Alafu njoo kwenye vitu unavyopenda kuvifanya. Vitu unavyopenda kuvifanya. Unapenda kufanya nini? Pengine mwingine anasema mimi napenda labda kufanya movies. Pengine mimi napenda kuwasikiliza watu. Andika vile vitu unavyovipenda, orodhesha. Inaweza kuwa maliza kila kitu. Alafu angalia sasa ni kitu gani kipo huku na huku. Angalia kitu ambacho kiko kwenye unavyoviweza na unavyovipenda. Utagundua una passion, na inawezekana usiwe na passion moja. Utagundua kitu kinacho cross huku na huku ni passion, sawa. Lakini uje pia kwenye vitu ambavyo huku duniani, yani ni jambo gani ambalo wewe huwa linakukera. Na hapa ukifika, sahau about hivi vitu vyote. Yani ni mambo gani wewe duniani unatamani kuyabadilisha? Kila mtu anatamani kubadilisha teknolojia, mwingine anatamani kubadilisha sijui watu wanavyokula, mwingine anatamani kubadilisha mavazi, mwingine anatamani kubadilisha siasa. Wewe kama ungekuwa na uwezo, wa kila kitu, ungebadilisha jambo gani duniani? Orodhesha vile vitu ambavyo unatamani kuvibadilisha duniani. Orodhesha. Mimi kwa mfano, mimi nataka kubadilisha watu wanavyofikiri ili wabadilishe namna wanavyofanya mambo na kubadilisha maisha yao. Orodhesha vitu unavyofikiria unaweza kuvibadilisha duniani. Sawa? Viorodheshe kabisa. Alafu angalia katika skills, katika hizi passion zangu ni kitu gani kinaweza kutatuliwa na hii passion nilionayo. Lakini ni kwa namna gani naweza kufanya vitu ninavyovipenda, ninavyoviweza vyenye impact duniani ambavyo vinaweza kunilipa. Ni kitu gani nikifanya naweza kukilipa, au ni kitu gani unatamani kufanya ili kuweze kukulipa. Na utaunganisha, utaangalia talent yako, passion zako na ile purpose yako ina connect vipi, and then utakuja kupata kitu ambacho ni wastani. My dear friend, ukiweza kupata hiyo spot utakuwa unstoppable. Utakuwa unstoppable. Si tunaona watu ambao pengine hata kupata nafasi ya kwenda shule, lakini anafanya kitu anachokipenda, anafanya kitu anachokijua, na anafanya kitu ambacho kina impact duniani, na anafanya kitu ambacho kinamlipa. Ukishakuwa umebalance hicho kitu ukapata hapo, you will be unstoppable. Mungu amekuwekea vipawa, na hilo ndilo kusudi la Mungu kukuleta duniani. Na Mungu atakupa maarifa, utakuwa na ubunifu ambao haufikiriki. Umeelewa? Hata kama kuna watu wanaimba, hakuna atakayekuwa anaweza kuiga unavyoimba wewe. Hata kama kuna watu wanachora, kwa sababu sasa shida inayotukuta ni moja tu. Watu wengi tunakuwa wabinafsi, tuna focus kwenye passion tu. Mtu anaangalia nafanya kitu chenye passion yangu na kinanilipa. Basi ukiwa unafanya kitu chenye passion na kinachokulipa lakini hakina impact duniani, utakosa betri. Na hii concept ya ikigai, kama nilivyotangulia kusema, imetoka Japan.
Japan katika mji unaitwa Okinawa. Okinawa ni moja ya miji ambayo inasadikika kwa tafiti yenye wazee wenye, yani yenye watu wenye umri mkubwa kuliko maeneo mengi. Yani ni area ambayo watu wanaishi miaka mingi sana. Wanaume ni average ya miaka 84 mpaka 85. Wanawake ni average ya miaka 94. Wanaishi kwa miaka mingi, na walipoanza kufanya tafiti wakagundua hawa wazee wanaishi katika hii principle. Hawaishi tu kwa sababu fulani kaniambia natakiwa niwe hivi. Hapana. Wanaishi kwa kuzingatia lile kusudi. Wamepata the right balance. Kupe mfano. Hivi leo tungekuwa tunaweka mashindano ya kupanda miti, alafu huku tukamchukua samaki, huku tukamchukua tumbili, nani angeshindwa? Ni wazi kabisa samaki hawezi kupanda mti. Lakini tungefanya mashindano ya kuogelea, hapa tukamweka samaki, hapa tukamweka tumbili, unafikiri ingekuwaje? Tumbili sangeonekana hana hata maana. Lakini ni kweli kwamba tumbili hana maana? Au ni kweli kwamba samaki hana maana kwa sababu kashindwa kupanda miti? Hapana. Point hapa ni nini? Watu wengi tumesukumwa kufanya vitu ambavyo hatukuwa designed kuvifanya. Siku moja nilikuwa kwenye mkutano mmoja naongea. Wakati naongea baadaye nikakaa kwenye speaker ile. Nikakaa kwenye speaker. Nikawaambia, si mnaona hapa nimekaa kwenye speaker. Sawa, niko comfortable. Lakini ni kweli haya ni matumizi sahihi ya speaker? Hapana. Ni kweli nimekaa. Ni kweli wewe kuna kitu unafanya, lakini umekuwa designed kufanya hicho kitu. Kwa hiyo naomba uniandikie reaction yako wakati unasikiliza hii video, vitu gani vimeclick kwenye akili yako? Andika kwenye comment, nitafute kwenye namba yangu pengine ya WhatsApp 0755633711. Check kwenye social media account zangu, tuongee zaidi, tusaidiane kutafuta ikigai. Mimi nimeshaipata ikigai yangu, and I'm telling you, utaona platform ya Kanyaga Twende inakuwa hata kama sitakuwepo, kwa sababu that is the spot ambayo Mungu amenipa kufanya. Na it takes time, kwa sababu dunia pia inatuambia vitu vingine tofauti, na ukiweza kuipata, kwa mfano saizi kuna mtu anafanya kitu ambacho hakipendi, kipo kitu chake anachokipenda moyoni mwake, lakini anashindwa kukifanya hicho kwa sababu anaona hakilipi. Kwa hiyo task yako ni kutafuta namna ya kukifanya hicho kitu unachokipenda kikulipe. Na ukisha connect hiyo point, my friend, you will be unstoppable. Hutachoka, hutaona utumwa, utakuwa ukifanya kazi huku moyo wako ukibubujika, unatamani, unatamani, unatamani. I hope hii workshop imekusaidia. I hope kuna kitu fulani. Najua hii ni mwanzo na hii ni zoezi gumu. Kama ungehitaji msaada binafsi, unaweza ukanicheck tukafanya. Kama una kampuni na taasisi, una shule, una mahali ambako pengine ungehitaji training za namna hii, Kanyaga Twende Mindset Academy tunafanya. Follow account zangu za social media, subscribe kwenye channel yetu hii ya YouTube, na pia kama ungependa kujiunga kwenye motivational group ni free kabisa, kuna zaidi ya watu 400 wanajifunza huko, na ukienda kwenye YouTube na kwingine utakuta modo ya Ikigai inafundishwa, inaweza kusaidia. Sijaigundua mimi, ni modo ambayo tunajifunza. Lakini pia kama ungependa msaada binafsi, karibu ni check kwenye namba zangu za simu, utaziona hapo kwenye social media. Lakini pia kama ungependa kujiunga kwenye group la kujifunza kila siku, tuna group Telegram ambalo pia tunaweza kila siku tunafundisha vitu vingi sana. Lakini kama ni mtu ambaye unapenda kusikiza sauti tu, nina account Audiomack, podcast account Audiomack, Kanyaga Twende Mindset Academy. Utakuta training zote ninazofundisha, sauti zote ziko kule. Pia unaweza ukasikiliza, wakati mwingine uko kwenye gari, wakati mwingine uko huwezi kuangalia, inaweza kusaidia. Lakini yote kwa yote, naamini kuna kitu kimeingia akilini mwako, naamini kuna ufunguo umesogea akilini mwako, na pengine unaweza ukatafuta ile ikigai yako. Thank you so much. God bless you. 2020, believe, begin, become. Kanyaga Twende.